Hawa ambao walizaliwa Senegali wakiwa wameunganika wamepelekea kuwa kwa gumzo, wamekuwa yani gumzo kubwa, hasa ukizingatia kwamba madaktari walikuwa wametabiri kwamba wataishi siku chache, na sasa hivi tunavyoongea ni kwamba wamefikisha miaka 7.
Wow.
Madaktari walikuwa wamesema kwamba hawa watoto walikuwa waambia mzazi wake kwamba hawa ni mapacha ndio, inabidi mmoja auliwe ndio mwingine aweze kuishi,
Mhm.
Aishi.
Anza kusema hivi.
aweze kusurvive. Lakini babake akasema hapana, I'm not the one to choose who lives, who dies.
Mm. Mhm.
Wacha wanangu, wacha kazi ya Mwenyezi Mungu ifanyike.
Hii kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ehe.
So sasa hivi tunavyoongea ni kwamba mapacha hao kutoka nchini Senegal wamejaliwa kuishi miaka 7. Kila mmoja na haiba yake tofauti, sio kwamba ati wana share everything. Kila mmoja yuko na haiba yake, ila tu
Mm.
Mhm.
wameunganika wao hapa kwenye wameunganika kwenye mgongo, uti wa mgongo.
Kwenye kifua. Mkono.
Wana uti wa mgongo ambao ni mmoja.
Mm.
Wana uti wa mgongo mbili tofauti na mishipa yao yote, lakini kwa namna fulani wanaratibu kabisa na hawana budi
Mhm.
Mhm.
kuambiana jinsi ya kusonga mkono au jinsi ya kusonga mguu. Kwa hivyo lazima waambiane, peleka mguu, twende hivi.
Mm. Twende.
So wameungana, na kwa mujibu wa madaktari walikuwa wamesema ni siku chache wataishi, few days, but it's now 7 years.
It's not 7 years.
Ndio maana nasema uhai wetu, maisha yetu, mustakabali wetu ni Mwenyezi Mungu ndio anayeamua,
Ndio anaamua
Mhm.
sio binadamu.
kabisa.
True.
So wakati ambapo binadamu anakwambia hii haiwi, haiwezekani, achana na kitu fulani, hauwezi kukifanya, jiambie tu Mwenyezi Mungu ndiye mwamuzi.
Mm.
As long as you want it, as long as you have faith for it, you work for it,
Kabisa.
True.
definitely Mwenyezi Mungu atakutangulia.
Mhm.
Inakuwaje pale unapoona kwamba sanamu imetengenezwa alafu haifanani na mhusika mkuu?
Nimeona nyingine tu hapo jamani.
Watanzania wamezua gumzo. Watanzania sasa hivi wanazungumza vibaya, wamecomplain.
Ehe.
Hii ni kwa sababu kuna sanamu ya kumheshimu Mwalimu Nyerere
Yes.
Ehe.
ambayo ilizinduliwa juzi pale Ethiopia, Addis Ababa.
Ehe.
Uh-huh.
Ilikuwa lengo kama ulivyoona viongozi marais mbalimbali
Monuments.
Ni monument.
walifika pale, wameizunguka sanamu, kufunguliwa pap, sura wamesema haifanani na Nyerere akiwa mdogo wala akizeeka.
Sio mzee kabisa wala mzee.
Mimi mbona nywele niliona nywele ni nyeupe.
Vyama ni tofauti. Eh, eh.
Asi nywele sio tatizo, uso wanasema kwamba yule sio Julius Nyerere.
It's not there.
Sasa artist ndio labda alifeli kiasi.
It's not there. Ama alipewa pia picha ambayo sio ile. You can be blaming the artist na alipewa something wrong also.
Hapana.
Yes.
Sasa what will they do? Will they bring it down? Kwa sababu imewekwa ile sanamu mahususi kwa ajili ya kumuenzi Julius Kambarage Nyerere, imewekwa pale Ethiopia.
Ethiopia.
Ah ah.
Nafikiri iko sawa, si bora wamefanya
Umemkumbuka.
wamemkumbuka na imeandikwa vizuri.
Watanzania watakuwa wanakwenda hapo.
Bora unaona kama kuna nywele unaziona hizi ni za Nyerere, alikuwa na nywele za white.
Eh, huyu kweli huyu ni Nyerere huyu kweli? Watakuwa wanakwenda hapo wakiulizana, huyu kweli
Mm.
Sasa kitu kinauma ni hiki.
Nyerere wetu huyu. Yeah.
Sanamu hii imewekwa katika makao makuu ya Umoja wa Afrika.
African Union. Yes.
Pale nje pale ile monument imewekwa pale kwa makao makuu.
Walimula pesa.
Lengo ni moja, kumenzi shujaa wetu wa Afrika. Unaelewa, ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage.
Mwalimu Nyerere.
Mm. Mhm.
Lakini sura jamani haina ushirikiano kabisa, pua sio,
It's not him. Aliyepewa kazi kafeli.
yani amefeli. Kitu amefanana ni nadhani ni vazi kaunda.
I always believe hamna hautaweza, I don't think you can force a solution to anything.
Lakini
Aliyefanya hii kazi anajua atafanya nini to fill up whatever it is they need to change na kumfanya ikae mwalimu kweli. Maanake kuangalia alafu waje waweke.
Labda wataenda wang'oe kichwa, watengeze kichwa kipya, waje wabandike tena.
Yeah.
hapana, watatoa nini yote, lakini cha muhimu na I think ni tamasha ambayo ilifanyika.
Kweli Watanzania wana complain.
Hiyo ndio ilikuwa muhimu. Wewe Tuva, si umechorwa mara, mara nyingi, unaletewa mapicha mengi hapa, anatangwa Tuva
Watu sura si yangu.
Unaangalia sio William, anakaa yule eh.
akiwa na pua kama la Papa Wemba, lakini jamaa anasema huyu
Ah, ah. Walituma.
lakini inabidi unapokea vizuri sababu huyu mtu
Ndiye sie. Ameenziwa.
amekuenzi ametuletea picha.
Lakini artist amefeli.
Kama amefeli kidogo,
Sherehe imefanyika, is okay.
Wang'oe kichwa, waje Kenya, watafute hawa, kuna watu hata mie hapa.
What matters is watafute mzazi atengeze, wanajua you are gifted.
Kuna watu wanaelewa mtu wabandue kile kichwa kingolewe, alafu waende wakifix.
Alafu yeah, I know there must be a solution.
It's possible.
Hawezi kosa.
By sanamu zetu hapa zinakaa vizuri sana.
Eh?
Ukiangalia mtu kama
My friend,
Kabisa.
Dedan Kimathi anakaa
Yes, kabisa.
ametengenezwa vile vile.
vizuri pale kwenye bunge, Jomo Kenyatta, Tom Mboya,
Hata mzee Kenyatta, Jomo Kenyatta, yeah.
Kwanza ile ya KICC ya Kenyatta wazee copyright.
Perfectly. Is perfect.
mwenye
Si wangewaambia wahusika waje
Njooni, come to Kenya.
Ama
Kenya. Habibi, come to Kenya.
walikuwa low budget. Walikuwa low budget.
Hao ni low budget.
Mtu alikula pesa. Alikula.
Watanzania mtatusamehe, tutavumilia kidogo tusikie kama watakubali kubadilisha kichwa ama itakuwaje.
Lakini
Anyway, we are celebrating because he's a legend. Au vipi?